Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Kwanza kabisa utaratibu ambao tulisema tunaanzisha platform ya masuala ya mahusiano, mapenzi, tayari tumeshauweka sawa, na kwenye video zilizopita nimeshaanza kuelezea, na hapa nataka kusisitiza tena kwamba kama unataka kujoin kwenye group za mahusiano, sasa hivi tunaanza na matayarisho, mada zitakuwa ni matayarisho zaidi wakati tunaelekea kwenye platform za watu kuweza kukutana na kuweza kuanzisha mahusiano yatakayowapelekea kwenye family. Sasa tunaomba wale ambao wanakuja kwenye DM, tafadhali uwe tayari umesha decide kama unataka kujoin. Kwa hizi video ndio zinakupa taarifa, na taarifa iliyopo ni kwamba tumeweka utaratibu wa kuchuja watu ambao wako serious, kwa sababu tunataka wale ambao watajoin kwenye hizi platform wawe ni watu serious, wanakwenda kuanzisha mahusiano serious ya kifamilia, kujenga familia. Kwa hiyo ili kuchuja watu tumeweka kiwango kidogo kwa ajili ya kuweza kuchangia huduma. Kumbuka mimi na Aaron pia hii ni kwetu ni service tunaitoa. Ya, ni service tunatoa, ni huduma. Kwa hiyo tumeanza kuweka kiwango cha shilingi 200,000 kwa ajili ya kujoin kwenye hizi platform zetu. Kwa hiyo unapokuja kule uje basi umesha decide, umeshaamua kwamba okay, nataka kujoin kwenye hizi platform. Kwa hiyo unapokuja DM sio tena kuuliza maswali. Karibuni sana. Aaron. Mada tuliyokuwa nayo ni ya moto sana, ya uchumi wa familia unajengwa na nani? Na kuna baadhi ya naona watu wanakabana koo kweli kweli. Wengine wanakuja kwenye WhatsApp. Upande wa wanawake wanaona kwamba wanaume ndio wana jukumu la kulea familia. Upande wa wanaume wanaona kwamba wanawake ni wabinafsi sana, hata kama ana kipato chake anataka atulie nacho. Na kuna wengine wanaongea waziwazi tu kwamba kipato cha mwanamke ni cha mwanamke, cha mwanaume ni cha familia. Ya, kwa hiyo bado inaonekana hii mada sijui, yani mawazo ambayo ulikuwa unatoa ni kama yameleta nini tunaweza kusema? Yameleta nini?
Yamewaini watu. Nafikiri kuifanya hii mada hiyo ya moto au hii point kufanya watu wamereact hivyo.
Umereact kwa sababu nikwambie watu ndivyo wanavyoishi kwenye mahusiano mengi.
No, but pia ni kitu ambacho kimewafanya wao waanze kufikiria. Ni changamoto. Reaction ya mtu inatokana na vitu vingi sana.
Sasa mimi nakwambia from my experience.
Ambayo sawa, nakubali. Na mimi napenda watu wanavyo react kwa sababu inaonekana tumegusa sehemu ambayo ni husika.
Yeah. Kwa sababu gani nikwambie, na hicho kitu nitatamani ukiongelee. Wanaume wetu wengi, ukianza mwanamke kuchangia familia, wao huwa wanajiondoa. Yaani zile pesa zao sasa hazionekani kwenye familia. Kwa hiyo inakuwa ni kama umemsaidia majukumu ya nyumbani ili yeye akafanye starehe zake. Kwa hiyo kama ni michepuko ataongeza, kama ni kuto kurudi nyumbani harudi kabisa, kama alikuwa anashindwa kumnunulia mchepuko wake hata gari, kumjengea nyumba. Yaani sio kwamba zile pesa zitabaki kwenye familia kufanya maendeleo, isipokuwa sasa anakuwa kama amepata upenyo wa kwenda kufanya starehe zake nje. Na hiyo ndio hofu kubwa sana ya wanawake wengi. Kwa hiyo unaposema kwamba uchumi wa familia unatakiwa uchangiwe na watu wote, wanawake wa kwenye jamii yetu na waelewa, wanaogopa sana. Yaani tunaogopa.
Kwa hiyo kama nimekuelewa, tatizo sio nilichokisema, tatizo ni hofu yao. Kwa sababu yes, kwa hiyo point yangu, yeah.
Kwa experience. Kwa experience.
Kwa hiyo yeah.
Sio hofu tu, watu wameishi maisha, wamejitoa kwenye familia zao, na mwisho wa siku walichokuja kulipwa hata dunia yenyewe ni shahidi. Na mimi ninavyozungumza,
Sasa kulipwa ni tofauti na
yani wanawake wengi umeelewa, wameishi hayo maisha, wamejitoa kwenye familia zao, lakini partners wao hawakurespond, yani hawakuweza na wao kujitoa kama wake zao walivyokuwa wanajitoa.
swala kulipa ni sheria, sawa. Sawa.
Kwa sababu unapoona mke wako anajitoa, inabidi wewe mwanaume ujitoe zaidi, au sio?
Sasa. Turudi kwenye clip na lessons tulizozitoa mada zilizopita. Nilizungumza sana na ndio maana tunasema hivi vitu vyote ni matayarisho. Kwenye matayarisho, kabla hujakutana na mwenzi wako, mke wako, mume wako, lazima wewe uwe umetengeneza picture ya mtu wako unataka aweje, au mwenye tabia gani, au mwenye kaliba gani, yani mtu mwenye mwenendo gani. Kwa mfano, umeshaanza kujua bwana, mimi nataka mwanaume ambaye atanihudumia. Mimi sitaki kuhudumia familia yangu. Wewe kama mwanamke unatakiwa umpicture huyo mtu, uzungumzie hayo mambo kabla mjafika mbali kwenye mahusiano. Kama wewe ni mwanaume, bwana, mimi nataka mwanamke ambaye ni jembe, ni shoka na yeye. Mimi nitaenda kufanya kazi na yeye atafanya kazi, tukirudi Tunarudi kwenye table, tunaanza kuambiana, bwana, leo familia imepata kiasi gani, au mimi nataka mwanamke ambaye atakaa nyumbani tu, mimi nitamhudumia. Sasa hivi vitu lazima viongelewe kabla stages za ndoa hazijafika kabisa kwenye ndoa, kulipiana mahari na nini, ili muelewane. Ndo nikatoa mfano hata wakati uliopita nikasema, kwa mfano labda wewe kwa Muislamu, mimi Mkristo, tunasema yeye tunapendana, tuko in love nini nini, alafu baada ya kuzungumzia kwamba baada ya kuoana dini zetu zitakuwa na nafasi gani, tumepata mtoto, tunaanza kugombana, mtoto aende msikitini, aende kanisani, aende msikitini, aende kanisani. That's very wrong. Mlijua kabisa tangu mwanzo kwamba mnapoenda kuoana manake mnaishi pamoja na mnataka muishi milele. I mean, mtakavyoweza kuishi. Lakini hizo challenge au hizo tofauti zenu lazima mzizungumzie na kutengeneza solution, ili kwamba atakayekiuka basi mmoja na haki ya kutoka. Nikisema hivyo nina maana gani? Katika mahusiano, kwenye masuala ya hela na uchumi, mnapooana, mnaoana kwa sababu mna feelings. Lakini kile kitendo cha kusign ile certificate na kusema I do, ile ni contract, ile ni agreement. Zinazoandika na kusign pale sio feelings, yale ni makubaliano, which means atakayevunja yale makubaliano basi imani imeisha. Na mkataba umeisha.
Mkataba umeisha.
Feelings hazikufungishi wewe ndoa. Feelings ni kupenda, unanipenda mimi, tunapendana, lakini hazikufungishi wewe ndoa. Unapo sign pale, ile ni contract, unajibind wewe na yule mtu kwamba bwana, tutaishi pamoja, tutakuwa hivi. Haya mambo ndio mnatakiwa myaongee kabla mjafika pale. So nachotaka kusema ili dada zangu wanielewe vizuri ni kwamba mwanaume katika familia na mwanamke katika familia wote wako responsible katika kutengeneza government ya nyumbani kwao, ile system. Sio mwanamke peke yake, sio mwanaume. Lazima wao wahusike kutengeneza system. System ambayo itakuwa fair kwa wao wote wawili. System ambayo itawapa furaha wote wawili. Kwa sababu ndoa ambayo haina furaha, mahusiano ambayo hayana furaha, hayamfaidishi mtu chochote. Leo hata kama wewe ukalilia mimi nikuhudumie, nikakuhudumia, alafu vitu vingine nisikupe, hautakuwa na furaha. Kwa hiyo haina maana yoyote.
Vingine kama ni.
Vitu vingine. Kwa hiyo ninachotaka kusema hivi, point kubwa hapa ninayotaka kuisema mimi, lazima
Unajua nilikuwa na maana nilivyokuuliza vitu vingine. Mfano, unamhudumia mke wako, lakini let's say hauonekani, haupo. Yaani kuna nyumba, kuna magari, kuna kila kitu, lakini wewe as a person you are not there.
Yeah, ndio hicho nachokisema, ndio hicho nachokisema sasa. Yeah. Yeah, exactly my point. Sasa wanawake wanakosea, yeah, wanakosea sana, wanang'ang'ania
Kwa hiyo mtu anakuwa hana furaha kuhudumiwa.
kuhudumiwa. Mwanaume lazima ahudumie, mwanaume hivi. No.
Lakini mwanaume si anatakiwa kuhudumia.
Mwanaume atakiwe afanye chochote, asifanye chochote, that's not the point. Point ni kwamba unapokuwa tunakremisha vitu, tatizo letu tunakremisha vitu. Tunakremisha vitu vilivyofika miaka 3000, 4000 iliyopita. Dunia sasa hivi imebadilika, hatuko kule sasa hivi. Maisha magumu, uchumi wa mtu mmoja peke yake kufika kwenye vision na malengo yetu ni tabu. Ukitaka watu wako wafanikiwe lazima upate hela, lazima kwa hiyo unahitaji uchumi wa watu wawili. Lakini tukiacha hilo pembeni, mwanamke lazima uongee, ujue kitu gani unakitaka kwa mwanaume, ujue ni kitu gani kitakufurahisha. Muongee kabla mjafikia hayo malengo.
Mwanaume naye hatakiwi kuongea,
No, wote wawili, kwa sababu wengi wanaonyamaza ni wanawake, wananyamazaga sana kwenye mahusiano.
anakuwa na expectation.
Yeye wana expectation bila kuongea. Lakini narudia tena, familia ya nyumbani inatengenezwa na baba na mama. Sio na baba peke yake, na baba na mama, which means lazima mkubaliane.
Aha. Kwa hiyo sasa wale wa baba ambao huwa nao wanawategemea wake zao, yaani unakuta mwanamke akionyesha kusupport familia, mwanaume anajiondoa au hata kipato chake hakionekani nyumbani, ndio.
Ndio hiyo nimesema hivi, nimesema mwanaume anaposhindwa kufulfill majukumu yake, yale mahitaji ya familia yoyote ambayo mmekubaliana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi naweza kukubaliana kwamba labda majukumu yangu mimi ni kulipia kodi, sawa? Wewe utalipia vitu vingine. Mfano tumeelewana hivyo. Ina maana lazima mimi ni deliver. Unless labda nimeumwa, nimefukuzwa kazi, wewe unaelewa. Nitakaposhindwa kufanya lile jukumu langu, wewe una haki ya kunifuata mimi kwa sababu bwana, vipi?
Jukumu.
Tulielewana hivi, tulikubaliana hivi.
Tukubaliana.
Na una haki wewe ya kuniacha kwa sababu sikufurahishi, sikupi furaha, sikukidhi mahitaji yako, kwa sababu ile contract unaivunja. Haya mambo ya kusema kwamba tunaoana kwa sababu ya feelings, kwa sababu kwa feelings ndio niendelee kuumiwa nisiwe na furaha, ni wrong.
Eh?
Ni wrong. Kwa hiyo point yangu ni hivi, mwanamke, mwanaume Yoyote ambaye atabadilika tofauti na vile mlivyokubaliana, una haki ya kumwacha.
Huko hawachagi, huko wataonekana.
Ndio hivyo utaendelea kuumia. Maisha ndo haya, wanasema maisha ni mafupi.
Huko hawachagi.
Utakaa unaumia mpaka lini?
Huko hawaondokagi kwenye ndoa huko.
Maisha
Tena hutaki kusema maneno kabisa.
no, mimi nasema kwa sababu gani nasema?
Anyway.
Kwa sababu dada zetu wengi, mama zetu wengi wanateseka kwenye mahusiano, wanaumia kwenye mahusiano.
Sasa mimi maneno
Na sisi kama activists, na sisi kama advocates, nasema
maneno nishasema sana nikaonekana nilikuwa navunja ndoa za watu. Kwa hiyo naomba tusiongee.
mimi nasema hivi, na sisi kama advocates, kama activists, naongea kama mimi, na kama sisi tunasema kwamba
Au utakuwa unaongea mwenyewe. Naomba usiniingize huko. Sisi kama sisi.
kama mimi, right?
Kama wewe.
Kama mimi nasema uko kwenye mahusiano hayakupi furaha. Wanawake nyinyi mnaweza mkapata stress, magonjwa mengi, sijui ma depression, blood pressure, sijui matakataka kibao.
Matakataka kibao, wanazeeka, wanachoka, una kama kibibi.
Mnachoka, unakuta mama.
Mtu wa miaka 30 kama ana 60.
Na mimi nazungumza experience kwa sababu hivi nimeviona kwenye familia yangu. Kwa hiyo ndio maana nasema, yani mimi siwezi nikakubali nikamwona mtu yuko vile. It's not right. Kwa nini wewe ukae uteswe na mwanaume kisa nini?
Haya. Akisa wanatakiwa tegemezi sana nao.
No man, no.
Yeah, wengi ni tegemezi.
Nawaambia dada zangu, jitengenezeni, mpe mwanaume mipaka, mwambie bwana, tunavyoenda kuoana, tunavyoenda kuanza maisha, nategemea utafanya hichi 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 hichi.
Alafu wengi wanapenda. Hiyo sidhani kama tunafanyaga kwa kweli.
Na mimi nitafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Mimi ndo nategemea. Silazimishi mwanamke aseme mwanaume asimhudumie hudumie. Ninachosema, tengenezeni katiba yenu kabla mjaingia kwenye ndoa.
Aaron, hili somo bado ni gumu sana, tutaendelea nalo.
Tutaliendelea.
Ila sasa kuna watu walikuwa wanauliza kwenye zile platform ambazo unataka kuanza, watu ambao tayari wako kwenye mahusiano nao wanaruhusiwa kuingia?
Wanaingia sana kwa sababu ndo haya mambo inabidi waanze kuya reverse sasa.
Wanaingiaje sasa? Haya ambayo tunaongea hapa, magumu hivi.
Kwanza. Wao sasa kwa sababu wako na mahusiano of course wako kwa mahusiano kwa sababu bado wanapendana na assume hivyo. Kwa hiyo wao wanakuja na kusema wao wana challenge gani, ndio tunazi address hizo challenge zao. Kwamba wanataka wafikie wapi. Kila mtu lazima aje na target yake.
Kwa hiyo wao wanaweza kujoin.
Yes, na ndio maana nikasemaje, matayarisho ni kumtengeneza mtu atengeneze expectation. Mimi nataka furaha, nataka mwanaume wa hivi, nataka hivi. Alafu sisi tunamsaidia ni jinsi gani atafika huko na kujitayarisha. Cha muhimu tunachokisema hivi, point kubwa ya leo nataka niseme hivi, wanielewe dada zangu na kaka zangu. Mtu anayekupenda hawezi kukulalamikia wewe kwa kitu chochote. Atakachokipata nje atakileta ndani. Akikosa atakwambia. Awe mwanamke au mwanaume. Mimi sijawahi kuona mwanamke anayempenda mwanaume akaficha hela zake nje. Sijawahi kuona mwanaume anayempenda mwanamke hiyo sikubali.
Kwa hiyo wanaoficha wapendane? Au wanaoficha wapendane?
Au hizo biashara.
Wako kwenye mahusiano ya kibiashara
Wako tu wako kwenye mahusiano kwa sababu ya jamii na kiswala la kijamii. Nikisema jamii tunanielewa, yani tumeoana tu kwa sababu lazima tuoane, tuishi, tulee, tuzae watoto.
na watu watuone sisi ni mke na mume.
Watu watuone na mke na mume, lakini sio mapenzi. Mtu unayempenda huwezi kumfichia kitu chako.
Kwa hiyo Aaron, ni vitu vizito. Sasa okay.
Ndio hivyo, ndio tunadondosha.
Unawapiga na kitu kizito.
Ndio hivyo.
Jamani, tuna hizo platform tumesema kiasi cha kujoin ni shilingi 200,000. Hii ni huduma yetu ambayo tunaifanya mimi na Aaron. Kwa hiyo guys, kama unataka kusupport huduma yetu hii ya mahusiano, karibu sana karibu kwenye platform zetu. Utachangia kiasi cha shilingi 200,000 tu, lakini utapata huduma nzuri sana kuhusiana na masuala haya, tips hizi, training za mahusiano. Kwa hiyo usije kwenye DM kuulizia tafadhali. Naomba ufuatilie kwenye hizi video. Ukishaona uko interested na unataka kujoin ndio uje kwenye DM. Hii ni huduma. In a way kuna mtu alikuwa anasema kwa hiyo ni biashara. Yeah?
Ni huduma, ni service ambayo yes, lazima iendelee ikue. Kwa hiyo lazima kuna cost zinazo charge sisi. Hichi ni kipaji, ni coaching.
Yeah, we make time.
Yeah, so yeah.
Tunatengeneza muda kwa ajili yenu, tunaongea ya mambo ambayo pia tunafuatilia vitu.
Tunafuatilia vitu, kuna baadhi ya masomo tunafuatilia, kuna research tunafanya.
So, yes.
So yeah.
So yeah, tunaishi kwa vipaji ambavyo Mungu ametupa.